Nyingine sina nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
To our Lord Jesus Christ. Thank you so much. Thank you very much for that powerful worship.
Asante sana kwa sababu ya awamu hiyo ya ibada.
Thank you very much for availing yourself before the Lord.
Asanteni sana kwa kujiwasilisha mbele za Bwana.
It has been very powerful and a blessing to our hearts.
Imekuwa ya nguvu sana na nabarikiwa sana kwa mioyo zetu.
I believe your heart is lifted
Naamini kwamba mioyo yenu imeinuliwa
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
I want to appreciate our online followers.
Ningependa kuwashukuru wasikilizaji wetu kutoka kwa mtandao.
I can see Maureen Jebet following from the beginning.
Nimemwona Maureen Chebet akifuatilia tangu ya mwanzo.
We have Meshach Hope.
Tunaye Meshak Hope.
Thank you so much for following.
Asante sana kwa kufuatilia.
Hilda Gacheri, thank you so much for following.
Hilda Kasheri, asante sana kwa kufuatilia.
Hilda is saying mighty worship.
Hilda anasema ibada ya nguvu.
Alex Olala also following.
Alex Alala pia anafuatilia.
Lillian Maritin, thank you so much for following.
Lilian Maritim, asante sana kwa kufuatilia.
Millicent Onyango, Emily Kisang, thank you so much.
Millicent Onyango, Emily Kisang, asante sana.
Mesha Kotieno, thank you so much for following.
Mesha Kotieno, asante sana kwa kufuatilia.
Isaac Kiptui, thank you for following.
Isaac Kiptui, asante kwa kufuatilia.
Aston Nyongesa, following very much.
Aston Nyongeza akifuatilia sana.
Michael Kisa, thank you so much.
Michael Kisa, asante sana.
Thank you so much, Meshach and many others.
Asante sana Meshak na wengine wengi.
Thank you very much for partaking with us this powerful lunch hour service.
Asanteni sana kwa kushiriki pamoja nasi ibada hii ya mankuli ya nguvu sana.
I want to thank the Lord so much.
Ningependa kumshukuru Bwana sana
Even as we wind up for today,
hata tunapomalizia kwa ajili ya siku ya leo.
the worship has been a blessing into our hearts.
Ibada imekuwa ya baraka sana mioyoni mwetu,
And I believe wherever you are seated there in the shed,
na naamini mahali ambapo umekaa kwenye kivuli, mahali pako pa kazi, mumebarikiwa sana.
at your place of work, you are very much blessed. As we finish, let me read just a verse
Ninapomalizia, hebu tusome tu andiko
that the Lord may bless us also with the words.
ili Bwana pia aweze kutubariki kupitia kwa neno.
I'm reading from the book of Ephesians 2,
Ninasoma kitabu cha Efeso sura ya 2
from verse 8 to 9.
kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9.
The word of God says, "For by the grace are ye saved through faith, and that not of yourselves.
Neno la Bwana lasema,
It is the gift of God, not of works, lest any man should boast."
Waefeso 2 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, everyone.
Bwana Yesu asifiwe nyinyi nyote.
The Bible tells us that we cannot be saved by our own selves.
Biblia inasema kwamba hatuwezi kujiokoa kwa sisi wenyewe.
Nobody can be saved by your own works.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuokolewa kwa matendo yake mwenyewe.
No one can be saved by what you have done.
Hakuna awezaye kuokolewa kwa kila ambacho umetenda.
Only Jesus saves us.
Ni Yesu peke yake ambaye anatuokoa.
When we believe in our hearts and confess with our mouth.
Tunaamini mioyoni mwetu na kukiri kwa kinywa chetu, ila andiko lasema
That verse says and warns us not to boast
na kutuona tusije tukajisifu kwa sababu ya sisi wenyewe,
because of ourselves. That because of what you have done, you are now saved.
ya kwamba kwa kila ambacho sasa umetenda umeokolewa,
That because of what you have done, you can now inherit the kingdom of God.
ya kwa sababu ya kila ambacho umetenda sasa una uwezo wa kurithi ufalme wa Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Salvation comes only through the blood of Jesus.
Wokovu inatokana tu kupitia kwa damu ya Yesu.
Salvation comes only by believing in the Lord Jesus.
Wokovu inatokana kwa kuamini tu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
First of all, you believe in your heart
Kwanza unaamini moyoni mwako
and confess your sins by your own mouth,
na kukiri dhambi zako kwa kinywa chako mwenyewe,
and the Lord Jesus will save your life.
na Bwana Yesu ataweza kuokoa maisha yako.
He will rescue you from the wrath to come,
Atakuokoa kutokana na ghadhabu ambayo inakuja,
the wrath that is coming onto this world.
ila ghadhabu ambayo inaijia ulimwengu yote.
By believing in Jesus Christ, you will be rescued.
Kwa kuamini kwa Bwana wetu Yesu Kristo utaweza kuokolewa, Hautaangamia, utaokolewa
You will not You will be saved. You will inherit the kingdom of God only by believing in Jesus Christ.
na utarithi ufalme wa Mungu. Ni kwa kuamini tu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Because the word of God says, Jesus Christ is the way, the truth, and everlasting life.
Manake neno la Mungu lasema Yesu Kristo ndiye njia na uzima na uzima wa milele.
Through him alone we are saved.
Kupitia yeye peke yake tunaokolewa.
Through him alone we can inherit the kingdom of God.
Kupitia yeye mwenyewe tunaweza kurithi ufalme wa Mungu.
The word of God warns us that we cannot receive salvation by kind doings,
Neno la Mungu linatuonya ya kwamba tuwezi kupokea wokovu kwa matendo mema,
by kind works that we are doing around.
kwa matendo mema ambayo tunayafanya kote kote.
Maybe you are there and you are saying, for me, I love orphans.
Uende uko pale na unasema, mimi nawapenda mayatima,
For me, I love helping widows.
mimi napenda kusaidia wajane.
I want to tell you, continue loving orphans, continue helping the widows.
Ningependa kuambieni, endelee kuwapenda mayatima na endelee kuwasaidia wajane,
But you must also give your heart to Jesus Christ.
lakini lazima pia upeane moyo wako kwa Bwana Yesu,
You must also confess with your mouth
na pia ukiri kinywani mwako
and receive the Lord Jesus Christ for you to inherit the kingdom of God.
na kupokea Bwana wetu Yesu Kristo ili kwamba uweze kurithi ufalme wa Mungu.
Remember, the rich man did it all.
Kumbuka yule mtu tajiri aliyatenda yale yote, aliwasaidia hata wale wa mayatima, aliwasaidia mpaka wajane.
He helped even the orphans. He was able to help even the widows. We can see Lazarus eating the remains of food there at the gate.
Tunaona Lazaro kila mabaki ya chakula pale langoni,
He could help everyone.
angeweza kuwasaidia kila yeyote yule,
But without salvation in our Lord Jesus Christ,
lakini bila wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo hakuweza kuingia mbinguni,
he did not make it to heaven. He only ended up in hell.
aliambulia tu jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya!
I encourage you this day.
Ninawahimiza leo hii
I invite you to Jesus this day.
na ninawalikeni kwa Yesu leo hii.
Come, let us receive the Lord Jesus.
Njooni tumpokee Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesterday I said that we receive salvation from our Lord Jesus, that he saves us freely of charge.
Jana nalisema ya kwamba tunapokea wokovu kutoka kwa Bwana wetu Yesu ambaye alituokoa bure bila malipo yoyote.
You don't need to pay a penny.
Hauhitaji kulipa chochote,
You don't need to pay anything in return.
hauhitaji kulipa chochote ili kuweza kuokolewa.
Jesus Christ saves us freely of charge.
Yesu Kristo alituokoa bila bure, bila malipo.
He will save your life.
Pia ataokoa maisha yako
He will save you from the wrath to come.
na atakuokoa kutoka na ile ghadhabu ambayo inakuja.
Because there is the wrath that is coming upon this earth.
Manake kunayo ghadhabu ambayo inakujia dunia yote nzima.
If we don't believe in Jesus Christ, you will end up in hell.
Ukikosa kumwamini Yesu Kristo utaambulia jehanamu.
And that is the reason why the Lord God our Father,
Na hiyo ndio sababu Bwana wetu Yesu Kristo
at this particular time, he has sent his prophets.
kwa wakati huu ametutumia manabii wake,
His prophets is walking on this earth.
na manabii wake wanatembea hapa duniani.
His prophets are walking on this earth and preaching about repentance.
Manabii wake wanatembea kote kote duniani wakihubiri toba.
They have been sent to the message to this generation.
Wametumwa na ujumbe kwa hiki kizazi.
They have been sent with one message to come and tell this generation, to come and tell me and you that we must repent of our sins and turn to our Lord Jesus Christ, because the Messiah is coming.
Wametumwa na ujumbe moja peke yake, kuja kuliambia hiki kizazi, kuniambia mimi pamoja nawe la kwamba lazima tutubie dhambi zetu na kugeukia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, manake Masihi yuaja.
He's trumpeting this message all over the world.
Na anaipitisha ujumbe huu ulimwenguni kote nzima.
And I believe you have heard of this message.
Na naamini kwamba umesikia kuhusiana na ujumbe huu.
Why are you taking time to believe?
Kwa nini unachukua muda mwingi sana kuamini?
Why are you taking time to come to Jesus?
Kwa nini unachukua muda mwingi kuja kwa Yesu?
I invite you today in the name of our Lord Jesus Christ.
Ninawalikeni leo hii katika jina kuu la Yesu Kristo.
Come, let us believe in the Lord Jesus Christ.
Njooni tumwamini kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
He has just shown his love
Ameonesha tu upendo wake
by coming to die on the cross for you and me, that we may not die in sin.
kwa kuja kufa msalabani kwa ajili yangu mimi pamoja nawe, ili kwamba usife kwa dhambi.
Why do you want to die in sin?
Kwa nini unataka kufa kwa dhambi?
Why do you want to still walk in sin?
Kwa nini bado unataka kutembea kwa dhambi?
Come, let us receive Jesus.
Njooni tumpokeeni Yesu.
Come, let us receive this message, the message of his prophets, that every an individual must repent of their sins
Njooni tupokee ujumbe huu, ujumbe wa manabii wake, ya kwamba kila mmoja lazima aweze kutubia dhambi zake
and turn away From all wickedness.
na kugeuka kutoka uovu wote.
It doesn't matter whether you are going to church or not.
Haijalishi kama wewe uende kanisani ama hapana,
This message is for you as an individual.
huu ujumbe ni wako wewe kama mtu binafsi.
Receive this message of our Lord Jesus Christ.
Pokeeni ujumbe huu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Come and repent so that we may turn away from all our wickedness.
Njooni mkatubu, ili kwamba tugeuke kutoka kwa uovu wetu wote.
The Lord Jesus, the Messiah, is coming back very soon,
Bwana wetu Yesu aliye Masihi anarudi hivi karibuni,
but is waiting for you.
lakini anakungoja wewe, anakupatia nafasi
He is giving you a chance to come and accept him in your heart,
ili kwamba uje umpokee moyoni mwake,
to come and invite him in your heart
ili kwamba umkaribishe moyoni mwake kwa sababu ya upendo wake.
because of his love. He does not want you to perish.
Hataki wewe uweze kuangamia
He does not want you to be destroyed.
na hataki wewe uweze kuharibiwa.
Because the word of God tells us that the enemy, the devil, he came to steal, to destroy, and to kill.
Manake neno la Mungu latuambia ya kwamba shetani aliye ibilisi alikuja kuiba, kuharibu na kuua.
Do not wait for the devil to kill you.
Usingoje shetani aje kuja kukumaliza.
Do not wait for the devil to destroy your life.
Usingoje shetani aje haribu maisha yako.
Christ Jesus, he has loved you more abundantly and is calling you to come to him.
Yesu Kristo amekupenda, amekupenda sana, na tena anakuita ili kwamba uje kwake.
Come today.
Njoo leo hii, njooni utubie dhambi zako.
Come and repent of your sins. The Lord Jesus Christ, the Messiah, is coming.
Bwana wetu Yesu Kristo aliye Masihi anakuja.
And because of that, let us all turn to our Lord Jesus Christ
Na kwa sababu ya hilo, hebu sisi zote tuweze kumgeukia Bwana wetu Yesu Kristo kwa kurudia ombi hili nyuma yangu.
by repeating this prayer after me. Say, Father, in the mighty name of Jesus,
Sema: Baba, katika jina kuu la Yesu,
I come to you today.
naja kwako leo hii,
I repent of all my sins
ninatubu dhambi zangu zote
and ask you to wash me by your blood.
na kukuomba unioshe kwa damu yako,
Disconnect me from this world
nikatanishe na ulimwengu huu,
and write my name in the book of the Lamb of God.
na uandike jina langu kwenye kitabu cha mwanakondoo wa Mungu.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu
I pray, trusting and believing. Amen.
ninaomba na kuamini, amina.
Let us pray. Father, in the name of Jesus, we thank you and we bless you today.
Baba, katika jina kuu la Yesu tunakushukuru na kukubariki leo hii.
We honor you and we glorify your name.
Tunakuheshimu na kuliinua jina lako.
You are so great and you are so mighty.
Wewe ni mkuu tena ni wa ajabu.
You are the Almighty God.
Wewe ni Mungu mweza yote,
And your name you cannot share with anyone.
na jina lako huwezi kushiriki na yeyote.
Your glory you cannot share with any graven images.
Utukufu wako huwezi kuweza kushiriki na chochote.
All glory belongs to you today.
Utukufu wote inarudi kwako leo hii.
We honor you and we exalt you.
Tunakuheshimu na kukukweza.
Remember each and everyone who has heard this word today.
Kumbuka kila mmoja ambaye amesikia neno hili leo hii.
My Father and my Savior, may you help them,
Baba yangu na Mwokozi wangu, uweze kuwasaidia,
protect them and keep them.
uweze kuwalinda na kuwahifadhi,
Anoint them, Jehovah, with your own anointing.
na uweze kuwapaka mafuta na mafuta yako mwenyewe,
And disconnect them from all unrighteousness.
na uweze kuwakatanisha kutokana na uovu wote.
In the mighty and holy name of Jesus, we do pray and believe.
Katika jina kuu la Yesu na takatifu tunaomba na hata kuamini, na sisi zote tuseme amina.
Let us all say amen. And I once again take this opportunity to welcome you.
Na mara tena nachukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha.
Tomorrow we are going to be in this place, worshiping and lifting the name of Jesus.
Kesho tutakuwa mahali hapa kuliabudu na kuliinua jina la Yesu.
Come and worship with us.
Njooni muweze kuabudu pamoja nasi, kuja ushiriki pamoja nasi katika jina kuu la Yesu.
Come and partake with us. In the mighty name of Jesus. Our church is right opposite Eagles Hardware Shop,
Kanisa letu liko mkabala wa Eagles Hardware,
the other side of the river.
ule upande mwingine wa mto.
Welcome so much in the mighty name of Jesus.
Karibuni sana katika jina kuu la Yesu.
I want to give you this number.
Ningependa kuwapeni nambari hili uweze kuipiga wakati wowote
You can call it anytime and you can send any prayer request.
na uweze kutuma ombi lolote.
Write it somewhere: 0722 969 443.
0722 969 443.
Welcome so much and the Lord bless you.
Karibuni sana na Bwana awabariki.
I'm Bishop Judith and I love you with the love of God.
Anaitwa Askofu Judith na anawapenda na upendo wa Mungu.